Bana, karibu sana kwenye Straight Talk. Bana Ali, karibu sana kwenye Power Fresh ya Jambo FM. Big up sana kwako, tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kufanya mazungumzo na wewe asubuhi ya leo. Na of course leo ni siku ambayo sisi binafsi kama Power Fresh hatutaisahau kwa sababu umetupa dhamana ya kuzungumza na wewe. So far, kwanza hongera sana kwa verse kali ambayo umeiweka kwenye remix ya wimbo wa Nandy Da. Na cha kwanza labda pengine tufahamu, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho kinaendelea sana sasa hivi, ni nani alimapproach mwenzake? Yani ni wewe ndiye ambaye ulimapproach Nandy ama Nandy alikuapproach wewe? King.
Ni mimi ndio nilimapproach.
Okay.
Na approaching yangu ni inakuwaga siku zote katika kupiga piga story.
Okay.
Nimempa hongera katika nyimbo yake, lakini baada ya kutoka verse ya pili nikamwambia, lakini nahisi verse ya kwanza nahisi kama imefunika verse ya pili, lakini kali, sio mbaya nyimbo.
Okay.
Akaniambia, da, sasa tunafanyaje? Nikasema, ah, sijui, lakini I can try to do something kama itakupendeza, lakini maoni yangu ndo haya.
Okay. Safi.
Akasema basi tufanye, maana mwenyewe nilikuwa nafikiria hivyo hivyo, umeelewa? Tufanye basi, sawa, karibu ofisini. Akaja pale ofisini, unajua pale studio kwangu sasa hivi wasanii wote naona kama nyumbani tu wanakaribishwa.
Yeah.
Kwa hivyo amekuja pale, akaja tukamaliza, ndio nyimbo kama ulivyoiona ilivyotoka, ndio hivyo.
Okay.
Ile imerekodiwa kwenye studio ya Kings.
Kings, yes.
Kings,
Lakini mixing na vitu vingine wakaichukua pale wakaenda kufanyia sehemu zingine.
Okay. Safi sana. Shout out sana kwa Ali.
Yeah. Ali, let's talk about combination yako na the African Princess. Kuna King wa Bongo Flava, at the same time kuna the African Princess, as I said. Of course hii imekuwa ni moja kati ya combination dopest sana. Unakumbuka miaka 3 iliyopita walitoa bonge moja ya goma la kuitwa Nibakishie.
Na nakumbuka vizuri. Yeah.
This time around wamekuja kutu bless na Da Remix. Sasa inaonekana kabisa hawa wawili wako na kitu kiukweli.
Kabisa, kabisa.
Adi, tutarajie chochote lolote katika upande wa EP or album? Just tell us.
Kuwa na chemistry katika mziki si haimaanishi kwamba tuna plan ya kufanya album ama nini.
Ila
Sometimes ndio maana wasanii wanapokutana lazima wakutane kwa kufanya kitu kizuri, sio mnakutana tu kwa kufanya kutengeneza historia.
Yeah. Okay.
Historia inaweza ikawa nzuri, inaweza ikawa ndefu, inaweza ikawa fupi,
Yeah.
For real.
inaweza ikawa mbaya vile vile.
Kabisa.
Sisi tunataka tufanye kitu ambacho watu watakipenda all the time.
Safi.
I'm happy kuona nyimbo ambayo tulifanya na Nandy ya nyuma, Nibakishie, ilikuwa nzuri sana na ilipendwa sana na mpaka leo inafanya vizuri.
For real.
So I believe this one itaweza kufanya vizuri vile vile.
Safi.
Yeah, kwa chemistry ni muhimu sana kuliko kitu chochote katika collaboration.
Safi sana. Bana Mfalme, una rekodi mbili sasa hivi ambazo ziko na zinafanya vizuri sana. Nataka utupe mrejesho wa hizi rekodi zako mbili. Hello pamoja na Yelaiti. Hebu tuambie feedback ikoje?
Hapo unazungumzia maadhi mawili tofauti.
Yeah.
Ya Laiti ni mwambao wa pwani ambao nilimshikisha mama Queen
Yes. Yeah.
Sabah, na kuna watu wa lika lake, kuna watu wa wapenzi wa mziki ule.
Salumu Chacha.
Kiukweli nimewapata this year, last year.
Okay.
This time nimewapata watu wa hivyo na wameifurahia sana nyimbo ya Laiti.
Okay.
Lakini Hello ni Bongo Flava, typical Bongo Flava ambayo ina wapenzi wengi hapa Tanzania na nje. Kwa hivyo zote zinafanya vizuri.
Okay.
Zote zinafanya vizuri. So far nadhani Hello inafanya vizuri zaidi.
Okay. Safi.
Yeah. Ali, let's talk about Only One King Tour. Moja kati ya tour ambayo ilifanya vizuri for real, for sure, na ilikuwa ni official kwa ajili ya kuisapoti album ya Only One King, au ndio tour yako official as King Kiba all the time? Hebu tuweke sawa katika hili. Though kimya kimepita, been 2 years hatuna Only One King Tour.
Kimya kimepita. Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Hebu tuweke sawa.
Automatically unapokuwa umetoa album, watu watahitaji kukuona na una perform vipi zile nyimbo mpya za kwenye album. So it was part of promotion ya kupromote album iweze kwenda. So ilikwenda na tukafanya tour na nini, ni kwa sababu tu ya album, sio kwa ni mwendelezo wa nini, ilikuwa ni kwa sababu ya promotion ya album ilivyokuwa inatakiwa na tulifanya.
Safi. Tricky.
Safi, safi sana.
Tunaona hata mtoni wanafanya sana.
Wanafanya sana hizo. Kila album mtu anaitengenezea tour. Of course ni kwa ajili ya promotion, lakini pia na maokoto.
For real.
Muhimu sana. Mfalme, Watu wengi walisifu sana ngoma yako ya mnyama, ile ngoma yako, ile anthem ya Simba, na watu wengi walisema kwamba ni ngoma ambayo itaishi muda mrefu sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe uliviepuka, hukutaja majina ya wachezaji ambao of course wanahamahama sana, hukutaja majina ya viongozi ambao pia time yao huwa inaweza kuisha na nini. Labda pengine utuambie uliwaza nini kuja na version ya namna hii ya nyimbo za timu tofauti na version nyingi ambazo tumezisikia za nyimbo za timu zingine, hata ikiwepo Simba yenyewe.
Mimi nilikuja na vision tofauti.
Yeah.
Kwa sababu muziki huwa unaishi siku zote.
Okay.
Nakumbuka kipindi fulani Pepe Kalle aliweza kuimba nyimbo ya Yanga na mpaka leo inaishi.
Kabisa.
Kwa walitaja tu jina la timu. Lakini sikuwaza hivyo pia. Ila automatically wakati nafikiria katika vision yangu nikaona kwamba ni muhimu kuwafanyia kitu Simba waweze kunikumbuka milele na milele, kuwafanyia anthem yao ambayo watakuwa wanaitumia mashabiki hata wao wenyewe katika shughuli zao, wajivunie kwamba walifanyiwa ngoma na Ali, ikiwa mimi kama ni shabiki mpya wa Simba, proudly kabisa.
Okay.
Kwa hicho kitu nilifurahi kwanza kupata hiyo nafasi, lakini vile vile imenitambulisha katika ulimwengu wa washabiki wa Simba vile vile.
Yeah. Okay.
Ya, nimepata love nyingi kutoka kwa washabiki wa Simba vile vile, lakini mimi wanatakiwa wakumbuke kwamba mimi ni msanii. Sina maana kusema kwamba eti nitarudi Yanga one day, hapana. Moyo wangu ndo umechagua kwenda Simba kabla hata sijapewa hiyo issue ya Simba kurekodi.
Okay. Okay.
Basi that's it.
Na moyo wa Diamond Platnumz pia uliamua kutoka Simba na kuelekea Yanga.
Ukaenda Yanga, of course.
Na huu moyo wa King Kiba uliamua kutoka Yanga ukaelekea Simba, right?
Simba, eh? Kabisa.
Hivi King, nani alikushawishi kutoka Yanga na kuhamia Simba? Au ni baada ya kupata deal la anthem ya Simba? Just tell us.
Hakuna mtu alionishawishi.
Okay. Serious?
Remember kwamba shabiki yoyote ana choice.
Okay.
Kushabikia kitu unaruhusiwa chochote kile. Becoming a member of Simba.
Yeah.
Sasa hiyo ndo wale walokunywa, wasemaga walokunywa maji ya bendera. Maybe one day nita reach katika hiyo level.
Okay.
Kwa sababu yeah, of course nimefurahi, unajua wanani appreciate na moyo huo unakwenda pale unapokuwa appreciated sana. Nimekuwa shabiki wa Yanga muda mrefu, lakini sikuweza kuona hilo.
Okay.
Japokuwa mimi napenda mpira na mimi ni mchezaji mpira, lakini kuna vitu extra ambavyo vinapelekea mapenzi kuongezeka zaidi.
Yeah.
Hilo lilinivutia kwa Simba kwa kweli.
Okay.
That's why nilienda Simba.
Sawa. Lakini Ali, kuna stories ziko mtaani kwamba manager wako Aidan ndiye ambaye alikushawishi kuingia Simba kwa sababu anajulikana kwamba yeye ni Simba lialia long time.
Aidan anafanya kazi yake kama manager, lakini hana kazi ya kuconvert moyo wangu katika mapenzi.
Okay.
Umenielewa? Hicho kitu ni cha uongo, watu wanazungumza vitu vya uongo.
Yeah, sawa.
It's okay.
Tumekuelewa.
Acha to move huko bana King. Let's talk about 2024, especially Kings Music. Tutarajie msanii yoyote anaweza tambulishwa this year kwa sababu ndo kwanza February na leo ni February 12. Let's talk about that.
Kwa kweli wategemee, kwa sababu lengo sio tu kufanya biashara. Lengo ni kuintroduce vipaji vipya, na niliwaambia Kings ni kama chuo.
Okay.
Okay.
Vile vile tunapenda kusaidia.
Safi.
Oh, nilichokuwa nime target this year siwezi kusema, lakini nita introduce wasanii.
Okay. Safi sana.
Ah, Sister Patience, it's exclusive.
Exclusive hii unajua, eh?
Thank you.
Exclusive hii bana. Kwamba King, kama Kings Music, kama mkurugenzi, kama CEO, kwamba mwaka huu pia tutegemee kusikia artist wengine wapya wakitambulishwa katika lebo ya Kings Music. Sawa.
Lego.
Sawa, Ali, mwaka jana kama sikosea ama mwaka juzi mlimtambulisha Vanilla kama msanii mpya wa Kings Music. Na labda pengine utuambie kwa asiyefahamu, hivi wewe uliona nini kwa Vanilla mpaka ukaamua kumsign Kings, na unakiona wapi kipaji chake labda pengine?
Nilichoona kwa Vanilla ni kipaji chake. Ana potential kubwa ya kuwa mtu msanii mkubwa sana Tanzania, Afrika, hata kidunia.
Okay.
Kwa sababu package yake ya ya usanii imekamilika katika acting, utunzi, uimbaji mpaka appearance.
Okay.
So yeah, siwezi sema, lakini anabidii sana, namuona atasogea kutoka alipokuwa mwanzo kwenda sehemu nyingine.
Safi, safi sana.
King plus 255, we are blessed. Mama alituletea jambo la kuitwa BBT, Building Better Tomorrow, and wewe pia ni mkulima. Kwa asiyefahamu, nataka utuambie kuhusiana na hii biashara yako ya kilimo. Alafu tuambie zipi ni plan zako. At the same time unajiona wapi as mkulima?
Building Better Future Tomorrow, BBT. Ni obviously neno lake linajielezea. Tumekuwa tukiishi, tukila, tukipata afya nzuri, lakini hatukujua kwamba umuhimu wa wakulima, licha kuwa wanafanya kilimo biashara, lakini mazingatio muhimu sana.
Yeah.
Kwa hivyo serikali kwa sababu ya kujali watu wake, wananchi, imebidi ili swala lifanyike muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya uongozi mzuri tuliokuwa nao wa Mama Samia, hichi kitu ni kikubwa alichokifanya na kuwaonesha kwamba yeye kweli ni mama
Yeah. Okay.
For real.
anajali. Kilimo ni maisha yetu wote, kwa sababu what if wakulima wakigoma kulima? I'm very sure kila mtu atalima kwa ajili yake. So unaweza kuona umuhimu wa kilimo hapo.
Yeah.
Hichi kilichotokea na mama kutu encourage sisi vijana kuingia katika kilimo ni kwa sababu ya kasumba ya vijana wengi wanahisi kama kuna age ukifika ndo unakuwa mkulima. Hapana, yoyote anaweza akawa mkulima, ana uwezo wa kuachieve vitu vikubwa kwa kupitia kilimo ukiwa mdogo, kwa umri mdogo tu, kwa sababu kuna vijana pia wananifurahisha sana, naona kwenye mitandao tena wanakuwa very proud kuonyesha kwamba yuko shambani na amechafuka, lakini vile vile ana uwezo wa kwenda kula bata kama wa vijana wengine, unanielewa?
Kabisa. Yeah. Yeah.
La, kwa sababu kilimo kina time, kinakupa gap ya kufanya vitu vyako vingine. So sioni sababu ya kutokufanya kilimo kwa kijana, kwa sababu ya zile kasumba za zamani kwamba ukiitwa mkulima unaonekana kama tusi.
Yeah.
Kweli wewe mkulima ni unaonekana kama ni tusi, unaelewa? Lakini yeah, unaonekana kama mtu wa shamba na lakini sasa ndio wajanja kumbe wanaulisha taifa na dunia.
Of course, of course.
So la msingi ni kwamba kilimo ni kitu cha kufanya na kutokujivunia.
Yeah.
Mtu akwambia mkulima wewe, unamwambia sawa, tena proudly kabisa, unamwambia mimi tena najivunia kuwa mkulima.
Yeah.
Because kwanza kinanyanyua maisha ya watu, kinalisha watu, and there's blessing inside.
Yeah.
Ukiwa unafanya kilimo kwanza kutekea mmea tu tayari unapata thawabu.
Sawa. Yeah.
Hivi vitu tunahitaji kwa kweli kufanya. So naipongeza serikali yangu ya awamu hii, kiukweli mama anaupiga mwingi.
Sawa.
For real.
Safi sana. Bana Ali, time yetu imekata sana. Swali la mwisho hii leo, uliperform kwenye AFL, African Football League ufunguzi. Na nataka nifahamu hii performance ili ama hii deal ili imeongeza vipi thamani yako kama artist?
Profile yangu inaongezeka of course. Lakini nimekuwa msanii wa muda wote, nashukuru Mungu.
Okay.
Hii maintenance ninayoifanya sio kitu cha kawaida tu. Na najua kuna kaka zangu ambao walinitangulia katika game wako wengine, lakini wengine wengi sana wamepumzika tu kwa kuona kwamba kukata tamaa.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi binafsi ni naishi maisha ya muziki, nakula muziki, naimba muziki.
Yeah.
Inanifanya akili yangu kuchanganua kitu gani kinahitajika sasa hivi kwa wakati huu, kwa sababu muziki ni biashara na kila biashara ina msimu.
Sawa, sawa.
Mimi binafsi nimetuliza akili yangu katika kufanya muziki.
Basi sawa Ali, tunakushukuru sana.
Usije ukashangaa ukaniona tena siku nyingine na siku.
Big up sana. Big up sana, big up sana kwako. Time yetu imekata sana. Shukrani sana kwa Alikiba, tumekuwa naye leo live kwenye mchongo wa Power Fresh. Big up sana kwa yote ambaye amesababisha ama amesikiliza show kuanzia saa 12 mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Bizo Fresh.